Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Azam FC, unazungumzaje kikosi cha leo?
Kikosi cha leo kitakuwa ni kizuri kwa sababu tunamwamini kocha wetu Gamondi hawezi kutuangusha na anajua kabisa kwamba mechi ya leo ni mechi muhimu sana. Kwa hiyo tunakwenda kumlamba mwana Azam, tunakwenda kutoka na ushindi wa hali ya juu sana.
Mnaenda kumlamba mwana Azam na kutoka na ushindi wa hali ya juu sana. Ikumbuke kwamba uwanja umefanywa ukarabati siku sio nyingi. Unaonaje hali ya uwanja na kikosi chako? Mwanzo kilipangwa Chamazi, lakini leo kimeletwa kwa Mkapa.
Hapa ndo nyumbani, ni kiwanja chetu. Kwa kule Azam pia tulikuwa tukifanya vizuri, na wakati wa mechi ya kimataifa ya wenzetu Makolo pamoja na Hali tulikuwa hapa kuja kuangalia yanayoendelea. Kwa hiyo ni uwanja mzuri na tunaamini wachezaji wetu wanakwenda kucheza katika eneo ambalo wamelizoea na ambalo limeboreshwa vizuri zaidi. Kwa hiyo magoli mawili tunayategemea leo.
Pointi tatu muhimu kutoka kwa timu yako, kikosi chako, lakini unadhani nani hasa anaweza kuamsha ile furaha yako ambayo umetoka nayo nyumbani ukitegemea pointi tatu kuzipata ndani ya dimba la Mkapa?
Nawaamini katika Aziz Ki, Key Master anaenda kufungua lango kwa mara ya kwanza, alafu atafuatia Max Nzengeli, alafu la tatu, hilo ni la ziada, la tatu Pacome lazima apige mtu.
Bwana, huyu anaitwa Adelina aka Mziwanda, mwana Yanga kindakindaki, anasema pointi tatu muhimu.
Mama Aziz Ki!
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.